Ni wasaa tena mwingine ambao tunajifunza uchumba hadi ndoa. Leo tutajifunza katika madhara ya kufanya uasherati katika uchumba, yaani kati ya msichana na mvulana walio na mahusiano ya uchumba, madhara gani yakitokea ambayo wakifanya uasherati katika uchumba wao. Kwa hiyo tutaangalia hayo madhara, kuna vipengele kadha wa kadha. Tutaanza na kipengele cha kwanza, karibu ili tuweze kwenda pamoja. Madhara ya kufanya uasherati katika uchumba. Jambo la kwanza, kuchukiana. Wachumba wakifanya uasherati wakati mwingine hufungua mlango wa chuki na wataanza kuchukiana. Kwa hiyo mkiwa katika uchumba, hamruhusiwi kufanya uasherati katika uchumba wenu, kwa sababu moja ya hiyo inasababisha kufungua mlango wa kuanza kuchukiana. Tunaipata katika Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa 15, habari za Amnoni na Tamari. Amnoni alimpenda Tamari, alipofanya naye uasherati akamchukia, ikaingia hali ya kumchukia kwa nguvu kuliko ule upendo wa kwanza aliyokuwa amempenda. Kwa mkiwa katika uchumba, msifanye uasherati katika uchumba wenu, kunatokea madhara makubwa ya nyinyi mnaweza kuachana, kwa sababu mlango unafunguliwa wa kuanza kuchukiana, hali ya kumkinai, ule upendo uliompenda mwanzo unatoweka. Kwa hiyo hamruhusiwi kufanya, kwa sababu mtaingiza hali ya kuchukiana na kukinai mwenzio, kumuona hafai, kumuona hana ladha, unaamua kumwacha. Tunaona madhara haya yanampata Tamari pamoja na nani? Pamoja na Amnoni. Kwa hiyo mkiwa wachumba, madhara yake ndiyo hayo. Mkifanya uasherati katika uchumba wenu, madhara yanayotokea mnachukiana na mwisho wa siku mnaweza kuachana. Kwa mkiwa wachumba, msifanye hilo jambo. Jambo la pili, kudharauliana. Mkiwa katika uchumba, mkifanya uasherati, madhara yake itaingia hali ya kumdharau mwenzio, kumuona hafai, heshima huondoka kwa sababu ya kujua kabla. Kwa sababu ya kujuana kabla. Ukiwa msichana na kijana mko katika uchumba, madhara ya kufanya uasherati katika uchumba, jambo la pili, itaingia hali ya kudharauliana. Utaanza kumdharau huyo msichana, utaonekana wewe msichana haufai, kijana hautaonekana wewe unafaa. Hali ya kukinai inaingia, dharau ni nyingi, heshima inaondoka kwa sababu mmejuana kabla ya ndoa. Kwa ni muhimu sana na kuzingatia kuto kufanya uasherati mkiwa katika uchumba, mkiwa bado hamjahalalishiwa, hamjapewa tamko, aidha kanisani mchungaji kahalalishia, mpaka mkisubiri wakati mje mhalalishiwe na mchungaji akitangaza mbele ya umati wa watu akisema tangu sasa nyinyi ni mke na mume, hapo ndipo mnaweza kujuana kimwili. Tunaipata katika Methali 6:33. Heshima na hilo jeraha haliwezi likaondoka, utaingiwa na mfedheheko na hali ya masononeko mwingi sana. Kwa hiyo hayo ndiyo madhara ya kufanya uasherati katika uchumba wenu. Jambo la tatu, mnapofanya uasherati katika uchumba, madhara yanayotokea kutokuaminiana kati ya msichana na mvulana. Mkifanya uasherati, jambo la tatu hilo, mkifanya uasherati itatokea hali ya kutokuaminiana, kuwa na mashaka na mwenzi wako kwamba anaweza kufanya uasherati na mtu mwingine. Ikiwa wewe msichana umefanya uasherati na huyo kijana, kijana naye anaweza akafanya uasherati na binti mwingine, na msichana kadhalika naye anaweza kufanya uasherati na kijana mwingine, kwa sababu hali ya kutokuaminiana inawaingia. Kwa hiyo ndiyo madhara yanayotokea kufanya uasherati katika uchumba, inaingia hali ya kutokuaminiana. Tunaipata katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 12. Biblia inatuonyesha kwamba tuenende katika mwenendo safi. Kwa mkiwa katika uchumba hamtaki kufanya uasherati, mnatakiwa mtembee katika mwenendo safi wa kumpendeza Mungu. Jambo la nne, mnapofanya madhara ya kufanya uasherati katika uchumba, jambo la nne, kuambukizana magonjwa, magonjwa ya ngono, ugonjwa wa ukimwi, kaswende, fangasi, magonjwa na kadhalika mengi mnaweza kuambukizana, maana mmefanya ngono kabla ya wakati wa ndoa. Na mnapofanya ngono hiyo katika uasherati wenu wa uchumba, magonjwa yanayokupata kwa sababu kwanza hamkwenda kupima, mko kwenye mahusiano ya uchumba hamjapima, kwa magonjwa yanaweza kutokea ukaambukizwa. Kwa hauruhusiwi kufanya hilo jambo mkiwa katika uchumba. Madhara yanayotokea ni kuambukizana magonjwa. Jambo la tano, kutembea na watu wengine. Jambo la tano, kutembea na watu wengine. Madhara ya kufanya uasherati katika uchumba, kutembea na watu wengine. Kama anaweza kufanya uasherati na wewe pia anaweza kufanya uasherati na mtu mwingine. Ukiwa wewe mko katika mahusiano ya uchumba, umefanya naye hilo tendo, anaweza kutembea na watu wengine. Methali 8:13. Kumcha Bwana ni kuuchukia uovu, kiburi na majivuno ni njia mbovu, kinywa cha ukaidi na kichukia pia. Mungu anachukia watu waovu. Kwa hiyo kama ni wewe unafanya hilo jambo, anaweza kufanya na mtu mwingine. Hayo ndiyo madhara yanayotokea kufanya uasherati mkiwa katika uchumba. Jambo hilo lilikuwa ni jambo la tano. Twende katika jambo la sita. Madhara ya kufanya uasherati katika uchumba. Jambo la sita, msichana kupata mimba. Ujue mnapofanya uasherati madhara yake inaweza kutokea mimba. Hapo maana ni jinsia mbili tofauti, chanya na hasi. Kwa hiyo hairuhusiwi mkafanya uasherati, inaweza katokea mkabeba mimba binti. Madhara yake sasa yanapotokea ukishabeba mimba, akwambia mimi sikusudia kuwa na hiyo mimba wakati huu, kuwa na mtoto. Matokeo yake yanayotokea, kijana anaweza kukwambia kamtafuta aliyekupa hiyo mimba, na akiyojua kabisa ni yeye ndiye aliyekupatia. Kwa vurugu inaanzia hapo, kunafika hatua na kuachana pia. Kwa hiyo hayo ndiyo madhara, unaweza ukabeba mimba msichana. Ule mchezo hauhitaji mkaufanya kabla ya wakati wa ndoa. Hayo ndiyo madhara ya kufanya uasherati katika uchumba, kupata mimba. Sehemu ya saba, jambo la saba, uchumba huvunjika kwa sababu. Uchumba kuvunjika kwa sababu thamani yako inashuka mbele zake. Unapofanya jambo, uchumba unavunjika, thamani yako inashuka mbele zake, hamu ya kukuoa inaondoka. Madhara, thamani inashuka msichana kwa kijana, hamu ya kukuoa inaondoka, inaondoka. Hamu ya kukuoa huyo kijana inaondoka au inapungua kabisa. Kuolewa naye inapungua kabisa. Hali ya kukukinai inaingia, humuingia kwa nguvu na kuanza kuvutiwa na wengine. Jambo la saba ni kikazia, uchumba huvunjika kwa sababu thamani yako inashuka mbele zake. Kijana anaanza kukuona hauna thamani tena mbele zake, hamu ya kukuoa inapungua, kuolewa naye inapungua, hali ya kukukinai inamuingia kwa nguvu. Kijana anaingiwa na hali ya kukukinai binti inamuingia kwa nguvu, anaanza kukukinai, kuanza kuvutiwa na wanawake wengine, anaanza kuvutiwa na wasichana wengine, anaona wazuri, anaona ni warembo kukuzidi wewe. Kwa hiyo hayo ndiyo madhara ya kufanya uasherati katika uchumba. Zingatia sana, usifanye uasherati katika uchumba, thamani yako itaondoka, wala hata kuheshimu huyo kijana tena, hata kukuoa. Na ndio maana vijana wengi wanachelewa kuolewa kwa sababu wanapewa lile hitaji lao. Kwa hiyo unajikuta kijana ukimuuliza kwa nini hauoi kijana, anakwambia nioe ili iweje, bado mimi sana. Lakini kumbe kwa sababu hali ya lile tendo analipata. Kwa hiyo ukiwa kijana mko katika mahusiano, madhara ya kufanya uasherati katika uchumba ndiyo hayo. Zingatia, jitunze msichana, jitunze kijana, ili uweze kufanikiwa kuingia katika ndoa iliyo njema. Mungu awabariki.